Ndugu zangu, na migodi mingine na maeneo mengine ambako uchimbaji unafanyika, tuendelee kuona wajibu tulionao wa kutimiza kwenye nchi yetu, kwa migodi, kwa wachimbaji wadogo wadogo wao kwa wao, lakini pia na wataalamu ambao wako kwenye sekta hizi. Kuna mambo baadhi ya maeneo ambayo huwa yanafanyika si ya asili ya Kitanzania. Hayo lazima tuyaache. Tutaendelea kurekebisha sheria, lakini kama ambavyo rais wetu anasema sheria iliyo bora zaidi ni ile iliyoandikwa moyoni mwa mtu. Lazima hayo tuendelee kuyaacha. Tutaendelea kuyasimamia kisheria, lakini pia kila mtu aanze kuona wajibu kwamba anapaswa kuachwa haya. Ulikuwepo mtindo uliokuwa unajitokeza, wachimbaji wadogo wakibainisha tu eneo, siku wakienda kwenye ofisi na kusema tumebainisha eneo hili, siku ile walipoenda eneo linakuwa liko wazi, wanaambiwa warudi siku nyingine, wafuate na utaratibu wa namna ya kulifuatilia. Litakapogundulika kwamba walichogundua kweli pale pana mali, siku wanayorudi nyingine, lile eneo linakuwa lilishatafutiwa mtu mwingine, limejazwa juu kwa juu. Ilikuwepo kuwepo sana hii. Niwapongeze sana wizara, wamepiga hatua sana hii, haya mambo yanaenda yakiisha, wamepiga hatua hiyo. Kwa hiyo tuendelee kutimiza wajibu huo, lakini pia hata kwa wachimbaji wao kwa wao ilikuwepo sana hii ya kuchukiana, ya kuchukiana, ya kuchukiana, ya kuoneana. Pendaneni. Si lazima uzime mshumaa wa mwenzako ili wa kwako uweze kumulika. Kwani tukifanikiwa wote, wewe inakukera nini? Kwa nini unataka ufanikiwe wewe tu? Wale hata wachimbaji na nyie kwa nyie pia pendaneni. Hivi mwasisi wa taifa hili angekuwa mbinafsi, niambieni kati yenu nani angekuwa anachimba? Angechukua leseni za familia yake maeneo yote. Jamani, nawasingizia? Hivi Nyerere angekuwa mbinafsi enzi zile, angekuwa mbinafsi, ni nani kati yenu nyie hapa, nani kati yetu hapa angekuta kuna eneo basi halina leseni? Angeweka ya familia yote. Kila eneo mngekuta fence tu. Lakini aliacha tu kwa wote. Sasa sisi ulafi huu tunakuwa wa nini huu? Yaani mtu akifika hata eneo ambalo wenzake wamewahi wameshalibaini na kulibaini, tunaanza kona nyingi. Au mnaona mwenzenu anafanikiwa fanikiwa, mnaanza mizengwe. Kwa hiyo makampuni pamoja na hata sisi wenyewe ni vyema sana tukaona tuna wajibu wa kujenga ustawi wa Watanzania sisi sote kwa pamoja. Na akitokea ambaye anapata pia tumwache aendelee. Maanake tunapotengeneza watu ambao wanaweza wakafanikiwa, tunatengeneza multiplier effect nyingine kubwa tu. Wale wale wanaofanikiwa watalipa na kodi kubwa, alafu tunasomesha watoto, watoto hao wanaenda kuwa wataalamu kama Profesa Manya kwenye sekta hizo, wanasaidia nchi. Kwa hiyo hiyo na yenyewe tuone kwamba tuna wajibu wa kutimiza kwenye hayo. Uongezaji wa thamani kwa upana wake unahusisha moja kwa moja matumizi ya teknolojia. Kwa sasa mitambo mitatu ya usafishaji wa madini ya dhahabu na fedha imejengwa katika mikoa ya Dodoma, Mwanza na Geita, na leo nimefanikiwa kuona huu hapo wa Geita ni wa kisasa, wa kisasa, wa kisasa, wa viwango vya kisasa. Na hiki ndio kitu ambacho hayati alikuwa anakisemea kila wakati kwamba tusiwe tunaona fahari tu kila wakati kwenda kujifunza kwa wengine, kwenda kushangaa kwa wengine, acha na wenyewe waje. Sasa tumeshaanza kuyaona hayo yanatimia, kwamba Tutakuwa na sisi tuna mitambo ambayo ni ya kisasa kuliko maeneo mengine, acha na wao waje wajifunze hapa kwetu. Mitambo hiyo itawezesha madini ya dhahabu na fedha kusafishwa kwa asilimia 99.99. Hii kimahesabu ni 100 hii, na kupata thamani halisi ya madini. Hali hii itawezesha nchi yetu kupitia Benki Kuu ya Tanzania kuanza kununua madini na kuyahifadhi na hivyo kuimarisha shilingi yetu na uchumi wa Tanzania. Aidha, mitambo ya kusafisha madini ya shaba umejengwa katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Nitoe rai kwa wachimbaji wote wadogo na wakubwa kutumia mitambo hiyo ya usafishaji wa madini ili kupunguza mapato yanayopotea kwa kuuza madini yasiyosafishwa. Na tutatengeneza vivutio vingi hivi. Tumeshaanza kuongea na wenzetu wa wizara ya kisekta, na Mheshimiwa Rais alishaelekeza hilo. Tumeshaanza kuona ni namna gani tutatengeneza vivutio vya kisera ambavyo vitawezesha hata wale wa nje ya nchi waone kwamba kimbilio lao ni kuja kusafisha kwa kutumia viwanda vyetu hapa, na wakitumia fursa nzuri ya usalama na amani ya nchi yetu ikilinganishwa na nchi zingine, wakitambua kwamba mali yao wakishaifikisha tu Tanzania iko mikono salama.